Angellah alikuwa waziri wangu. Angellah hagombani na mtu, ila ni mfuatiliaji. Hagombani na mtu Angellah, hiyo tabia hana ya kugombana na mtu, ila ni mfuatiliaji. Ikisemwa shule ijengwe hapa Goba, Angellah atahakikisha anakwenda Wizara ya Fedha, anakwenda TAMISEMI, atakwenda kote mpaka shule itokee. Akija sijui Luguruni akasema kuna kituo cha afya kitajengwa, akaenda, ataenda, atapambana, atabeba yale matatizo kama matatizo ya nyumbani kwake ya watoto wake. Ndio tabia yake, na hata lala. Ndio alivyo Angellah. Kwa hiyo kazi ni moja tu, tarehe 29 tunakwenda kutiki kwa Dr. Samia Suluhu Hassan, tunatiki kwa Angellah, tunatiki kwa madiwani wote wa CCM. Oktoba, Oktoba, kazi na utu, kazi na utu. Samia, Samia. Kwa hiyo mimi niseme kama mlienda kuroga mganga wenu ndio akawaletea Angellah, huyo mganga msimuache. Huyo mganga tena, kama mlimnunulia baiskeli wa kumpata Angellah, angalau mtafutieni huyo mganga hata IST, kwa sababu mmepata mwaka huu Kibamba, mnaenda kumpata Mama Samia Suluhu Hassan, mnaenda kumpata Angellah Kairuki, mnaenda kupata madiwani makini. Naomba madiwani msimame. Kwa hiyo Kibamba inaenda kubadilika. Uamuzi ni wenu. Tarehe 29 Oktoba tunaenda kufanya nini? Nawashukuru sana wana Kibamba, nawapongeza sana Mheshimiwa Angellah, karibu sana sana, na sisi tunakuombea kwa Mwenyezi Mungu afya, hekima na nguvu ili uweze kufika tarehe 29 na kukibeba chama chetu kwa ushindi wa kishindo. CCM oye! CCM oye! Kampeni sasa niliagizwa, naomba tusikilizane, naomba tusikilizane. Niliagizwa na katibu mkuu wa Chama cha Mapinduzi Mheshimiwa Balozi Dr. Asha Rose Migiro kwamba anaomba kila mwana CCM kuanzia sasa kampeni za Kibamba zinapofunguliwa na kuzinduliwa rasmi, kila mwana CCM asilale, twende mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba, kitanda kwa kitanda, shuka kwa shuka. Tumeelewana? Mpaka tarehe 29 Mama Samia apate kura za kutosha, Angellah apate kura za kutosha, na madiwani wetu wapate mafanikio kwa kupata kura za kutosha. CCM oye!